Naam, karibu tena. Jioni ya leo David Murathe amejiuzulu kama naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee siku moja tu baada ya kuibua upya cheche za kumtaka naibu Rais William Ruto kujiuzulu ifikapo mwaka 2022 na kutisha kuelekea mahakamani.
Murathe hata hivyo amesema kwamba kujiuzulu kwake hakutazima azma yake ya kuelekea mahakamani.
Naam, Stephen Leto na taarifa hiyo iliibua maswali mengi kuhusu uthabiti wa chama hicho tawala.
Kilele cha kampeni ya uchaguzi mkuu uliopita kilijaa matumaini kwa naibu Rais William Ruto. Kwa punde tu Rais Uhuru Kenyatta atakapokamilisha muhula wake uliosalia, basi itakuwa awamu yake ya kuongoza taifa la Kenya kwa miaka 10. Ndoto hii sasa ikionekana kudidimia kila kuchao baada ya naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe kupasua mbarika.
Nobody can run for president for more than 2 terms. And this presidency is a pair.
Matamshi haya yakionekana kumwacha Murathe pabaya, huku chuma moto alichokishikilia kikimsukuma kujiuzulu kuwa naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee.
If by being the vice chair, I am going to be gagged, I want to be free to be able to organize and to mobilize and to support the president when he says he wants an all-inclusive system where everybody is on board.
Na haya yote yanapotikisa Jubilee, wachanganuzi wa kisiasa wanatafsiri matamshi haya kama yale yaliyopangwa ili kuweka mizani kivumbi cha mwaka wa 2022.
This is beyond testing waters. I think when you have Murathe and Tuju casting doubts on Ruto succession, then you begin to get worried if you are Ruto. In other words, I think 2019 will be the year we shall know the truth.
If, as they allege, there was an MOU for the president to support the deputy president for another 10 years after he finishes his term, I'm challenging them to produce it. Hakuna MOU inafichwa.
Kama vile Mathayo 7 inasema.
Chama cha Jubilee kimekuwa imara hadi Machi 9 mwaka jana, pale ambapo kinara wa ODM Raila Odinga alipoweka mwafaka wa kisiasa nchini.
People of the stature of Murathe and of Tuju, I think it's just fair to assume that's Uhuru speaking now.
Kulingana na wachanganuzi wa kisiasa, kitumbua cha naibu rais kiliingia mchangani hapa.
Inasema mstari.
Stephen Leto, Runinga ya Citizen, Nairobi.